Yehova sasi kaya dzana, kaya dzulo, kaya lero, dzina lake kaya dzana, kaya dzulo, kaya lero, kaya dzina lake sasi. Manja mwa Yesu, manja mwa Yesu, makofi, makofi. Tungululu malikwelu, vigelegele, vigelegele, vigele. Dzina lake Jehova, dzina lake Yehova sasi. Kaya dzana, kaya dzulo, kaya lero, kaya dzina lake sasi. Kaya dzana, kaya dzulo, kaya lero, kaya dzina lake sasi. Manja, manja, makofi, makofi. Tiki, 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 tiki. Ayesu oye! Tiki. Right. Kaya dzana, kaya dzulo, kaya lero, kaya Kaya dzana. Ay, ay, ay. Jehovah. Do like this. Tick, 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 tick. Vigelegele, vigelegele. Tungululu malikwelu. Kaya dzana, kaya dzulo, kaya lero, kaya dzina lake. Kaya dzana, dzina Jehova sasi. Manja mwa Yesu, manja mwa Yesu. Dzina lake ndi Yehova, sasintha, ali yemweyo dzana, dzulo mpaka kalekale. He is the same yesterday, today and forever. Amen. Mbuye Yesu mwayenera, Mbuye Yesu mwayenera, mwayenera, mwayenera. Mbuye Yesu mwayenera, Mbuye Yesu mwayenera, mwayenera. Let me see your hands. Mwayenera, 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 mwayenera matama, mwayenera, mwayenera.
Up your voice, say. One more time. Mwayenela, Mwayenela Baba. Beautiful. Mwayenela, Mwayenela Baba. Mwayenela. I want to see you dancing. Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it. Come on, guy. Take it, take it. Teach. Mwayenela, Mwayenela Baba. Mwayenela, Mwayenela Baba. Mwayenela, Mwayenela. I will lift up your name higher. I will lift up your name higher. Malua, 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 malua. I will lift up your name. Oh, Jehovah. Oh. Take it, take it, take it. Tukululu malikwanu, tukulu, tukulu. Tiki, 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 tiki. Ndege. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Find your neighbor. Find a friend and bring them here. Find your neighbor and bring them here. Tiki, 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 tiki. Come and see. Bwera, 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 bwera. Come and see. Come and see. Ayesu moto. Ayesu moto. Ayesu moto. Ayesu moto. Yesu fire. Yesu fire. Yesu fire. Yesu fire. Tiki, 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 tiki. Azimai, azimai, azimai. Tukululu malikwanu.
Tukululu, tukululu. Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it. Yeah! Ndibwera pompo. Ndibwera pompo. Come on. Tiki, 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 tiki. Vigelegele, vigelegele. Yesu moto. Yesu moto. Yesu moto. Yesu moto. Yesu fire. Yesu fire. Yesu fire. Yesu moto. Yesu moto. Tukululu, tukululu. Hey! Hallelujah! Hallelujah!
Kimbia mara moja hapa Vuka Yordani Kwaya, tuje tumsifu Mungu. Shangilie Bwana Yesu wakati Vuka Yordani Kwaya wanakuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Yesu akihubiri Injili kando ya ziwa la Genesareti, alikutana na wavuvi wakiziosha nyavu zao. Yesu akihubiri Injili kando ya ziwa la Genesareti, alikutana na wavuvi wakiziosha nyavu zao. Walikuwa wamechoka na kukata tamaa ya maisha, usiku kucha wamekesha, hawakupata kitu chochote. Walikuwa wamechoka na kukata tamaa ya maisha, usiku kucha wamekesha, hawakupata kitu chochote.
Bwana mkubwa, sisi tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, sisi tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
Lakini kwa neno lako Bwana, sisi tutazishusha nyavu zetu. Lakini kwa neno lako Bwana, sisi tutazishusha nyavu zetu.
Bwana mkubwa, sisi tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, sisi tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
Lakini kwa neno lako Bwana, sisi tutazishusha nyavu zetu. Lakini kwa neno lako Bwana, sisi tutazishusha nyavu zetu.
Yesu kawaambia, twekeni nyavu,
Tweka mpaka kule kilindini, mkazishushe nyavu zenu, mkazivue samaki.
Yesu kawaambia, twekeni nyavu,
Tweka mpaka kule kilindini, mkazishushe nyavu zenu, mkazivue samaki.
Sijasikia vigelegele na shangwe kwa Yesu.
Kwa neno lako tutazishusha nyavu, kwa neno lako tutazishusha nyavu, kwa neno lako
Kwa neno lako, kwa neno lako,
Kwa neno lako tutazishusha nyavu, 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 kwa neno lako tutazishusha nyavu.
kwa neno lako Yesu, kwa neno lako, kwa neno lako, neno lako, neno lako Bwana Yesu, wewe, wewe, neno lako ukisema,
Neno lako ni amina na kweli, ukisema wewe unatimiza. Neno lako ni amina na kweli, ukisema wewe unatimiza.
neno lako ukisema, neno,
Neno lako ni amina na kweli, ukisema wewe unatimiza. Neno lako ni amina na kweli, ukisema wewe unatimiza.
Bwana, kwa neno lako ukisema,
Neno lako ni amina na kweli, ukisema wewe unatimiza.
kwa neno lako Yesu ukisema, wewe ni mwanzo na mwisho, ufananishwe na nani?
Neno lako ni amina na kweli, ukisema wewe unatimiza.
Yeah. Oh. Neno lako ukisema, neno,
Neno lako ni amina na kweli, ukisema wewe unatimiza. Neno lako ni amina na kweli, ukisema wewe unatimiza.
Bwana, kwa neno lako ukisema, kwa neno lako Yesu ukisema.
Neno lako ni amina na kweli, ukisema wewe unatimiza. Neno lako ni amina na kweli, ukisema wewe unatimiza.
Nimkaribishe mtumishi wa Mungu Andrew.
Uwo mifi kurume bandu bikujeta ubikumbona yungwe kyalangu kupara kupara. Baba, haleluya.
Oh!
Basere, basere bikujeta. Basere, basere bikujeta. Obikumona usajire, basere bikujeta. Obikumona unyinwire, basere bikujeta.
Mikumbona unyinwire. Ah!
Basere, basere bikujeta.
Kuti basere
Basere, basere bikujeta. Obikumona kwenderera, basere bikujeta.
kumona kwenderera.
Obikumona usajire, basere bikujeta, bikujeta.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu wewe. Hey!
Bakasubira kuketu kukwasiwa kwangu, bakasubira kuketu kuinuliwa kwangu, bakasubira kuketa ngwenderera mugomberi, bakasubira kuketu kusajiwa kwangu. Abene batege marike marike popapo, abene batege ngabagira kwinuka une, abene bategeteza kwinuka une kangi, abene batege marike marike popapo, obikumana usajire bikumana unyinwire bikumana usajire kaja kangu basere bikujeta.
Utururu utururu kwa Yesu.
Bakasubira kuketu kukwasiwa kwangu, bakasubira kuketu kuinuliwa kwangu, bakasubira kuketa ngwenderera mugomberi, bakasubira kuketu kusajiwa kwangu. Abene batege marike marike popapo, abene batege ngabagira kwinuka une, abene bategeteza kwinuka une kangi, abene batege marike marike popapo, obikumana usajire bikumana unyinwire bikumana usajira kaja kangu basere bikuje basere bikuje
Abene abene hey! Obikumana usajire bikumana ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Ah!
basere bikujeta obikumana usajire basere bikujeta obikumana basere bikujeta
Unyinwire. Basere
basere bikujeta ukosise isoni basere bikujeta mwambie mwambie lutondo Yesu usajire Yesu Yesu Yesu.
basere.
Vigelegele wewe.
Kwe mwana gwa Kyala somukufa kumoyo ninomwesya bantu papa kisu kya pasi imangangari lukinde ululalo ulo nkeni myako kyala kutendekisi finunu fyene ilipo isiku sakuimbira ulwimbo ukuti basere bikujeta obikubona kyala kwinwira bikubona akusajile bikubona asajira kaja kakosa kwimurwimo sakuti
Sakuti wabikubona sakwimurwimo
wesa kuti okumtufyu gw'amabingo
okumpala
obasere bikuna lusanya omukufa kumoyo
nilikwisiku lyako
kyala saikukusaja numwe
saja numwe. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Ah!
Sakwimurwimo sakuti sakwimurwimo wesa kuti okumtufyu gw'amabingo
Okumpala tono
obasere bikuralusanya omukufa kumoyo ilikwisiku lyako kyala saikukusaja numwe
nungwe. Mchapia Yesu makofi na vigelegele wewe. Makofi, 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 makofi. Vikujeta, vikujeta. Basi yale vikujeta manake wamebaki wanashangaa.
Wamebaki wana. Wamebaki wana. Piga tena makofi mengi na shangwe kwa Yesu. Haleluya, haleluya.
Tuombe.
Tipemphere.
Baba Mungu, katika jina la Yesu
Atate Mulungu, muzina la Yesu,
tunanyenyekea mikononi mwako jioni ya leo,
tikudzichepesa pamaso panu madzulo ano,
tukikuomba kwa wema wako na kwa ulinzi wako uwepo pamoja na sisi
tikupempha kupezeka kwanu komanso ubwino wanu zikhale pamodzi ndi ife
kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai.
kudzera mu dzina la Yesu Khristu wamoyo.
Tupiganie vita vya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama,
Mutimenyere nkhondo mu dziko la uzimu komanso la kuthupi,
vita vilivyo vya sirini na vilivyo vya wazi.
nkhondo za mchinsinsi komanso za poyera.
Tunaharibu kazi zote za Ibilisi
Tikuononga mphamvu ntchito zonse za mdierekezi
na falme zote zinazoinuka kinyume na neno lako,
ndi maufumu onse amene akususana ndi mawu anu,
falme za giza,
ufumu wa mdima, ufumu wa ufiti,
falme za kichawi, falme za kiganga,
ufumu wa using'anga,
roho za mizimu
ziwanda
na kila ufalme wote chini ya jua
ndi ufumu uliwonse pansi pa dzuwa.
tunaushusha chini ya miguu yetu katika jina la Yesu.
Tikuwutsitsa pansi pa mapazi athu mu dzina la Yesu,
Tunainua ufalme wako wa milele,
koma tikutukula ufumu wanu wamuyaya.
ukatuatamie katika anga hili
Utifungatire pa mlengalenga uwu
na katika ardhi hii, e Bwana,
komanso mu nthaka iye Ambuye,
na kila mtu aliyefika hapa awe mateka wako,
ndipo munthu aliyense amene wafika pano akhale m'manja mwanu,
ili ukatuhudumia sawasawa na mapenzi yako.
kuti inu mutitumikire molingana ndi chifuniro chanu,
Nafungua fahamu za watu wako katika jina la Yesu.
ndikutsegula kuzindikira kwa anthu anu mu dzina la Yesu.
Ujifunue katikati yao, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli.
Ziyikeni poyera kuti akudziweni kuti ndinu woona.
Asante kwa neno lako
Zikomo chifukwa cha mawu anu.
na asante kwa kutusikia.
Zikomo chifukwa cha kutimva.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mu dzina la Yesu Khristu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni wasalimu wote katika jina la Yesu.
Ndikupasani moni nonse mu dzina la Yesu.
Tunashukuru kwa kupata nafasi tena kuwepo pamoja nanyi katika viwanja hivi
Tikuthokoza popezanso mpata uwu kuti tikhale tonse mu malo ano
hapa kwenye mji wa Karonga nchini Malawi.
pano pa tawuni ya Karonga mu dziko la Malawi.
Watu wa Malawi, ninyi ni watu wema sana. Punga mkono wako namna hii.
Inu nonse aku Malawi ndinu anthu abwino, wevani manja mwamba.
Watumishi wa Mungu, punga mkono wako na Mungu awabariki sana.
Atumiki a Mulungu, wevani manja anu, Mulungu akudaliseni.
Wangapi wanayo furaha kubwa?
Mbali angati amene ali osangalala kwambiri?
Ni saa ya ushuhuda.
Ndi nthawi yochitira umboni.
Aliye na mwana anao ushuhuda.
Amene ali ndi mwana ali ndi umboni.
Ine ndine GVH Felix Mwambero.
Yeye ni GVH Felix Mwambero.
Ine nkhaŵa na suzgo lakuti nkhatundanga papo para nagona usiku.
Alikuwa na tatizo la kukojoa akilala usiku.
Kweneso nkhalotanga njoka kumaroto na ŵanakazi ŵa nkhope zopambanapambana ŵakanigonanga kutulo.
Alikuwa anaota ndoto mbaya usingizini na wanawake ambao hakuwajua.
Njoka para nayiwona yikasindanga ngati ni mwanakazi kuzanigona kuchita chigololo na ine.
Anasema yule nyoka, akimuona yule nyoka alikuwa anabadilika kama ni mwanamke, basi alikuwa analala naye.
Unaona sasa? Kwa hiyo anamuona nyoka, baadaye anabadilika na kuwa mwanamke,
Kwa mwanakazi ngani munthu.
alafu analala naye
Anakuwa kama ni mtu, basi analala naye.
Kweni kufuma mapemphero pachinayi mpaka sono kugonaka makora.
Tangu niombewe Alhamisi, saa hizi nalala vizuri.
na manyoka hayupo tena.
Njoka si kuonekanso. Anasema yule nyoka haonekani tena.
Si unaona? Wewe unalala na shetani, shetani amelaaniwa anaitwa nyoka.
Inu kugona ndi Satana, chifukwa Satana anatembereredwa amachedwa njoka.
Si ndio? Hata siku ya kwanza nilimwambia ulimwengu wa roho umetawaliwa na nyoka.
Ndinanena siku loyamba kuti mu uzimu mukulamulidwa ndi njoka.
Na waliopata nguvu sana ni wale waganga wanaoonekana kuwa na nguvu juu ya nyoka.
Akuti zimene zichikulamulira kwambiri ndi mphamvu za sing'anga zimene zikulamulira, ndipo ulamuliro wawo ndi wa njoka.
Leo nina habari njema, anga limefunguliwa.
Lero ndi uthenga wabwino, mlengalenga watseguka.
Asante sana.
Zikomo kwambiri.
Jina langu naitwa Vista Masuzo Mwangomba.
Dzina lawo ndi Victor Masuzyo Mwangomba.
Eya. Yaani ufuma pakiyoro muno tuisile.
Tangu juzi nilivyofika hapa,
Tuisingupirikisire ya kiala tupilikisye kwa kuona ukani ipilikepo kanunu, lakini muno nandile kuvina nandile nkienja.
anasema baada ya kusikia neno la Mungu na kuombewa akarudi nyumbani, lakini kwanza kuugua alianza mwaka jana.
Yaani ufuma mmajoro pope tuisile tupilikisire ya kiala nje kuona kanunu.
Jana akafika tena akasikia neno la Mungu, alirudi akalala salama.
Loli muno njelile hapa bukayapo bununu kumyango muno njelile ndi mbine ngendile.
Anasema alivyo pale matatizo bado anajisikia.
Ana tatizo gani?
Naumwa huko sehemu ya asili.
Okay. Lakini tulipoomba umeona kuna mabadiliko.
Titapemphera mukuona kusintha?
Kupo.
Kupo.
Anasema ndio.
Ana shida sehemu zake za siri.
Ndi mavuto ku mbali yawo ya chinsinsi kapena malo obisika.
Itakamilika leo.
Nashukuru, amen.
Zimenezo zitha lero.
Amen, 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 amen.
Itakamilika ndugu yangu, na utarukaruka hapa, watu watakuja kukuona unarukaruka hapa.
Vuto limenelo litha ndipo mukhala mukulumphalumpha ngakhale achibale anu akuonani mukulumphalumpha.
Hapa. Asante sana.
Zikomo kwambiri.
Hapa naelezwa jinsi ambavyo waliandika ushuhuda wa yule ndugu Victor. Wanasema alikuwa hawezi kukaa karibu mwaka mzima, hawezi kukaa hivi.
Alemba za Victor uja amachitira umboni kuti anali samakwanisa kukhala mmene takhalira ku chaka chathunthu.
Si ndio Victor? Iko wapi? Ndio. Ni kweli ulikuwa huwezi kukaa karibu mwaka mzima?
Nzoona kuti umakanika kukhala pansi kuti ukhale mofasa chaka chathunthu?
Nilikuwa nakaa lakini kulala usiku ilikuwa silali.
Ulikuwa ulali
hivi nikikaa kama hivi nimekaa mpaka asubuhi.
Akuti
Mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi nilikuwa nasikia maumivu.
Akangokhala mpaka mamawa osagona.
Unasikia maumivu, huwezi kulala.
Amamva kupweteka.
Hawezi kidogo hata na kidogo.
Lakini tulipofanya maombi nini kimetokea?
Koma titapemphera chachitika ndi chani?
Juzi nililala, jana nililala napo.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Dzana ndinagona, dzulonso ndinagona bwinobwino.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambuye Yesu alemekezeke.
Kwa jina naitwa Janti.
Dzina langa ndine Janti.
Umetokea wapi?
Natokea mkoa wa Lilongwe.
Ndio.
Kuchokera ku Lilongwe.
Mimi ni mwenyeji wa Burundi.
Iyeyo ndi wa ku Burundi.
Yeah.
Ndio.
Kwa kweli ushuhuda wangu ni kusema ya kwamba
Iyeyo umboni wake ndi wakuti
nilikuwa na matatizo mengi sana katika maisha yangu.
Ndinali ndi mavuto ambiri mmoyo mwanga.
Lakini niliweza kutafuta gisi ya kutatua matatizo lakini sikupata njia.
Ndinafunafuna njira yothanirana ndi mavutowo sinayipeze.
Lakini kupitia watu wa ndugu, yani tuseme ndugu zangu,
Kudzera mwa abale anga,
wakaniambia kuhusu kuna mchungaji ambaye anaitwa Elibariki Sumbe.
Anandiwuza kuti kuli abusa amene akutchedwa Elibariki Sumbe,
anaweza akakusaidia kwa hayo matatizo yako.
Atakukuthandizani kumavutowo.
Lakini kabla sijafika hapa,
Ndisanabwere pano,
waliniambia njia ambazo naweza nikakupata kwa kupitia njia za mitandao.
Anandiwuza njira zimene tingalumikizane nanu mu njira za internet.
Kwa kweli niliingia katika njia za mitandao nikasearch,
Ndinafufuza pa internet,
na ndipo nilipopata jina la Elibariki Sumbe.
Ndi pamene ndinapeza dzina la Bishop Elibariki Sumbe.
Bishop.
Baada ya hapo ulikuwa na shida gani na nini unachotaka kushuhudia?
Ya shida ambayo nilikuwa nayo ni kwa sababu kutokana na maisha ambayo naishi maisha ya tabu sana.
Iwowo mavuto awo ndi amakhala moyo wovutika kwambiri.
Niko mtu ambaye naweza kupata pesa, lakini zile pesa sina chochote ambazo naweza kazitumikisha.
Anali munthu Anali ndi kuthekera kopeza ndalama, koma choti agwiritse ntchito ndalama zija sichimaoneka.
Ninapotongoza mwanamke, yani sielewi gisi ambavyo tunaweza kuwa tumeachana, sijielewi kabisa.
Akafuna mkazi atakugwirizana, koma mumene asiyirane sizimaziwikanso kuti zayenda bwanji.
Lakini kipindi nilipoingia mtandaoni nikakuta kuna huduma yenye ulikuwa unaombea watu.
Nditalowa pa intaneti mu nthawi ulendo wina mumapempherera anthu,
Huduma ambayo inasema maombezi na kufunguliwa
zokhuza mapemphero ndi kumasulidwa
na mizimu na laana.
Kuti kumasulidwa ku ziwanda ndi kumatemberero.
Kwa kweli chenye alinitendea ni kwa sababu gisi ambavyo nilikuwa naangalia ushuhuda vimebadilika sana, nisikia kama kitu kinanibana kabisa, mpaka wajirani wakakuja kugonga mlango wakakuta kweli kama vile nimefungwa. Ushuhuda uli nani, yale maombezi yalipoisha, na mimi nikasikia kwamba roho yangu, mwili wangu unakuwa mwepesi sana.
Kwa hiyo ukajisikia uko huru, umefunguliwa.
Nikajisikia niko huru, nimefunguliwa.
Mpe Yesu makofi ya kutosha.
Akunena kuti ulendo umene amaonera video imene panali mapemphero akumasulidwa kumatemberero ndi kuziwanda, akuti akuonera video imene ija anazapeza kuti iyeyo wakhala ngati wamangika mumalo umene anali, moti mpaka nachibale anabwera anampeza kuti munthu uyu ali mavuto, akhala ngati wamangidwa choncho. Akuti mapemphero aja atatha, iyeyo anamva kumasulidwa nthawi yomweyo.
Amen.
Ndekuti anachiritsidwa poonera video.
Amen. Amen.
Na namshukuru Mungu kwa sababu niliamua kuandaa safari kuja huku na ili na mimi niweze kuja kutoa ushuhuda.
Barikiwa sana.
Anapanga ulendo wochoka ku Lilongweko kuti abwere kuno azachitire umboni.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Tiye timuombere manja Yesu.
Unajua nachotaka niseme, kama Mungu amekutendea, wacha kuona aibu.
Ndifuna ndinene kuti ngati pali chinthu chimene Mulungu akuchitirani, bwerani muchitire umboni, musachite manyazi.
Hapa tuko kwa ajili ya Mungu na sio kwa ajili ya kitu kingine chochote.
Tili pano chifukwa cha Mulungu, si chinthu china ayi.
Mimi naitwa Francine Mwape.
Dzina lanu komanso kumene mwachokera.
Ndio.
Natoka Kongo, kutoka Lubumbashi, Kolwezi.
Ndikuchedwa Francis Mwape, Kuchokera ku Congo, ku Lubumbashi, Kolwezi.
Ndio.
Ushuda yangu ya kwanza, mimi
Ndio.
Umboni wanga,
nilikuwa mlevi wa nguvu sana.
Iye anali woledzera chidakwa cha mphamvu.
Kwa tushafanya ekipi yetu ya wamama, wabibi wa bantu wanakunywa pombe kwanza asubuhi ti magharibi.
Oh.
Akuti amamwa mowa kuyambira mamawa mpaka na madzulo.
Miraanza kufata mirikuyaka pa internet, ninafata mabintu tu bingine bingine, minapata baba.
Akuti pa intaneti atafufuza ndi pamene anapeza abambo awa a bishop.
Baba Sumbe. Minaanza kumufata polepole polepole, telefoni ikanipotea, telefoni nenipotea, nakuwa na huzuni, uchungu, tafanya je?
Anayamba kuwatsatira pang'ono pang'ono. Akuti anafika pena pake poti anamva chisoni kwambiri kuti ndipanga motani.
Kama tunekala vile na wale wenzangu, nabe
Vakakhala limodzi ndi azinzake,
telefoni ya mwenzangu namtafuta baba, naanza kufata.
iwowo anayamba kugwiritsa ntchito foni ya mnzake chifukwa yake kainasowa, ndi amafufuzabe mpaka kuwapeza a bishop.
Wenzangu wananionyesha au kunywe tena, unaanza kufata bile bitu yako.
Anayamba kunena kuti anzake aja kuti kodi iweyo sukumwanso iyayi, basi wayamba kusatiranso zanu zija zimene wayamba zija.
Mimi nafunga, mimi nabapatia telefoni hapo. Baba mume wangu akanizia telefoni ingi.
Iwowo amatseka kuwapasa foni yawo.
Kwa hiyo ulikuwa unasumbuliwa na ulevi kwa muda mrefu.
Nilikuwa nasumbua na ulevi kwa muda mrefu baba.
Akuti mwavutika ndi uchidakwa kwa nthawi yayitali, akuti inde.
Pale miraanza kumifata nikapata ufungulivu wa maisha yangu.
Ndio. Ulifunguliwa kwenye mtandao kwa simu ama ulifunguliwa ulipokuja hapa?
Kwenye mtandao baba.
Akuti kumasulidwa, unamasulidwa pa intaneti pamene umaonera za mapemphero a bishop wa kapena pamene mwabwera pano? Akuti pa intaneti.
Hata mume wangu eko pale.
Uko na mume wako hapo?
Ndio.
Akuti mwamuna wawo alipo, ali apa.
We mume wa mtu kuja.
Bwerani mwamuna wa munthu, bwerani.
Wow. Kutoka Lubumbashi, Kongo.
Kuchokera ku Lubumbashi ku Congo, ku
Kolwezi.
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 Kolwezi. Kwa hiyo mama, unamshukuru Mungu amekufungua dhidi ya ulevi.
Inu amayi
Namshukuru Baba Mungu sana sana, hata baba nielewe.
mukuthokoza Mulungu chifukwa choti akumasulani kuchidakwa.
Ulevi imekachika hivi hivi, sishikia tamu, nianza kushikia sanja.
Akuti pano
Nasikia tu njaa lakini usikie hamu ya ulevi.
akuti ludzu la mowa kapena lakuledzera linatha,
Nianza
Mpe Yesu makofi ya kutosha.
akungomva njala basi ya chakudya.
Baba, mume mtu, hebu sema jina lako.
Jina langu Jean-Marie Kabamba.
Ndio.
Akuti dzina lake ndi Jamare Kabamba.
Kile ambacho mama amesema ndivyo ilivyo.
Zimene amayi anena ndimene zilili.
Ndivyo ilivyo, ilikuwa kila siku ni ugomvi tu, akirudi mlevi ni makofi.
Ndimene zili zinalili, ndipo akangobwerako kumowa inali nkhonya basi, inali mikangano ndi nkhonya.
Na sasa makofi yanatoka, wewe ulikuwa haunywi pombe?
Inuyo simumamwa.
Wakati anakunywa anarudi asikie tena.
Ndio. Anakuwa mkorofi.
Akuti akangoti
Hasikii tena mume.
Hakuna tena heshima.
alezera analibe ulemu,
Hakuna tena heshima ya nyumba.
Makofi.
panalibe kumvanso kuti timvane, panalibe, basi inali nkhonya.
Unaweka.
Menyedwa nali ndani?
Wakati mama anakuja vile, roho yangu inauma, sitaki vile.
Lakini hataki kuacha.
Akuti amayi akabwera ine mtima wanga umandipweteka, ndipo samafunanso kuti asiye, mawanso amapita choncho, mawanso
Hataki kuacha, unasema kesho yake tena anaenda, kesho yake anaenda.
Lakini mwisho Mungu amemfungua tena kupitia kwa mtandao.
amapita. Koma
Mungu amemfungua baada ya kwanza kufuatilia kwa mtandao.
Wow.
akuti Mulungu amumasula atayamba
Mungu anafunguliwa, Mungu
Wow.
kutsatira pa internet, Mulungu anamumasula.
anamfungua. Na mimi kupitia mtandao nikamwona nafuata, na mimi nasikia kiu, natoa hela yangu ili nikuwe nitafute uso wa Bwana hapa.
Akuti wowo ataona pa internet
Mpe Yesu makofi wewe.
anafuna ndrama kuti mpakana abwere azaonekere pamalowa.
Ndugu zangu wa Malawi, mpe Yesu makofi ya kutosha wewe.
Anthu aku Malawi, manja kwa Yesu, manja okwanira.
Wewe jaribu kufikiri watu hao wametoka Lubumbashi, Kongo, ni mbali sana.
Inu muganizire anthu awachoka ku Lubumbashi Kolwezi uko ku DRC ni kutali kwambiri.
Ndipo utaelewa mateso ya watu walikopita.
Mutakuona mazunzo amene anthuwa adusamo.
Wewe ulioko hapa sangine unaweza ukaona kitu cha kawaida.
Inuyo amene mwangoyenda ndi mapazi anu kubwera pano mutakuchiona chinthu chophweka.
Lakini Mungu amewasaidia.
Koma Mulungu awathandiza anthu awo.
Njooni niwabariki hapa.
Bwerani ndikudaliseni.
Oh. Oh. Baba, asante kwa kuwafungua watoto wako.
Atate, zikomo chifukwa mwawamasula ana anu.
Neema yako ikawe pamoja nao
Chisomo chanu chikhale pa iwo.
na baraka ziambatane pamoja nao juu yao,
Ndi mdaliso usatizane nawo.
na watumie na kuwa pamoja na wao.
Muwagwirise ntchito ndi kukhala nawo limodzi.
Tumewabariki katika jina la Yesu Kristo siku zote.
Ndikuwadalisa mu dzina la Yesu Khristu masiku onse.
Amen. Barikiwe sana.
Amen.
Asante sana.
Mudalisike kwambiri, zikomo.
Wow, wow, wow.
Jina langu naitwa Charles Hassan Shingwa. Nimetoka Morogoro.
Iyeyo ndi Charles Asam Shingwa, achokera ku Morogoro ku Tanzania.
Ndio.
Ndio.
Mimi jamani, kwa kweli nilikuwa na ugonjwa kama ndugu yangu, niongee tu ukweli.
Ndio.
Mimi nilikuwa ni mlevi.
Iyeyo akuti anali ndi matenda ngati
Ingawa ni mlevi wa miaka 2, kama nimefaa mlevi wa miaka 10.
iyeyo anali
Yaani
Ni
chidakwa.
mlevi wa miaka 2.
mlevi wa miaka 2 lakini kama vile mlevi wa miaka 10.
Miaka 10.
Akuti kungolezera zaka 2 zimakhala ngati walezera zaka 10.
Sasa imekuwaje ndugu yangu mlevi?
Mimi ilikuwa tarehe 8
Kodi zinali bwanji wolezera?
Ndio.
ile ya nilitoa sadaka kwa ajili ya nani mambo ya ulisema kujiunga nani kujitoa kwenye laana za mikosi ya.
Ndio.
Akuti panali pa 8 anapereka chopereka choti
Oh. Nikabidi nitoe, nikatoa ile sadaka, nikatuma
Ndio.
azichose kumatemberero.
kwenye simu.
Kwa hiyo tulipofundisha juu ya laana
Titaphunzitsa za temberero,
na baada ya hapo nikasema watu watoe sadaka kwa sababu walikuwa wanaendaga kwa waganga na nini.
kuchokera apo tinati anthu apereke chopereka pakuti amapita kwa sing'anga apereke
Kwa hiyo naye watoe sadaka kwa Mungu. Na ilikuwa mojawapo na wewe ulituma sadaka yako.
Ndio nilituma sadaka.
kwa Mulungu. Akuti ndinu mmodzi amene munatumiza chopereka.
Nilituma sadaka. Maana nilikuwa nafuatilia kwenye TV, hata kwa nikaona na ile namba nikachukua nikatuma.
Akuti wowo amawatsatira pa TV ndipo anatumiza chopereka chawo.
Okay. Na baada ya hapo
Kuchokera pamenepo
Baada ya hapo kweli niongee tu Mungu, kweli Mungu anatenda. Kweli nilikuwa nikiamka asubuhi, kitu cha kwanza nilikuwa nakaukia pombe.
Mulungu ndi amagwira ntchito.
Lakini
Ndikangodzuka mamawa choyambirira kuchifuna nali mowa.
siku ya pili ulivyoomba siku ile, kulikuwa na kitu fulani
ndio.
Siku la
kama ambaye alisoma zamani tulikuwa tunasema kama tufe fulani shuleni ilikaa hapo.
Ehe. Ndio.
akuti
Ilikaa hapo kwenye moyo.
Kwenye moyo hapo. Kwa hiyo kilivyotoka kile nani ulivyokuwa naomba pale. Kwa kweli kile nani kilivyopiga hapo kaja kutokea upande huko. Kwanza nikashika kama bomu limechomoka.
Kama kimechomoka huko.
Kuangalia nikana kuna nini huku?
okay, akuti akunena kuti siku limene anapereka choperekacho, akuti amaganiza maganizo mwake kuti kodi choperekachi ngati sichifika zikhala motani, chifukwa amanena kuti muyenera mupereke lero lomwe osati mawa.
Amen. Tafsiri sasa.
Ndiye iwo atapereka chopereka chija anazamva kuti amene atumiza pa foni zopereka zawo zafika. Ndiye iyo ndi pamene anamva bwino ndi kukhala ndi chiyembekezo. Sona kuti anali ndi chotupa china mbali iyi. Ndiye mapemphero aja atachitika, chotupa chija chinasamuka malo awa, chinazaphulika pano ngati mbali iyi ngati bomu. Kuyambira nthawi yomwe ija basi mavuto aja anathera pompo.
Mpe Yesu makofi kabisa. Kwa hiyo tangu siku hiyo imeisha na umekuja kumshukuru Mungu.
Kwa kweli ilivyoisha nikasema mke wangu, kwa kweli kufumba na kufumbua Mungu yupo.
Oh.
Akuti zitangochitika zimenezo anauza akazi awo kuti Mulungu alipo ndithu, tiyeni tonse tipite ku Malawiko.
Naomba tuongozane. Kwa hiyo
Kwa hiyo kutoka siku hiyo haunywi pombe tena.
Kuyambira siku lija munasiya kumwa mowa.
hapana, pombe sinywi tena. Nakunywa maji tu.
Akuti mowa ndinasiya, ndimangomwa
Nakunywa maji tu.
Unakunywa maji tu.
madzi, madzi okha basi.
Maji tu. Kunywa maji.
Kwa hiyo ukaja kutoka Morogoro sasa umefuata mkutano huku.
Tulikuwa tumeongozana tu. Nikasema nataka kufika na mimi hapo hapo.
Akuti mwachokera ku Morogoro kubwera kuno ku msonkhano.
Kasema hapa hapa.
Akuti tinasatizana kuti nawawa ndipita
Nikasema hapo hapo tutafika pale pale.
Mpe Yesu makofi.
nawo limodzi. Tiye timuombere manja Yesu.
Mke wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi?
Na? Oya.
Mke mtu njoo.
Akuti mkazi wa munthu bwerani.
Ah. Ndio maana na mama ananenepa kidogo.
Chifukwa chake mwina amayi ayamba kunenepako.
Si mmeona mmevaa na sare bwana. Mama, hebu tuambie kile ambacho baba amesema ndivyo ilivyokuwa.
Mwavala zofanana. Chimene
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
amen.
Jina langu naitwa Vumilia Kibona, nimetoka Morogoro, Tanzania.
Iwowo zina lawo ndi Vumilia Kibona, achoka ku Morogoro ku Tanzania.
Huyu ni mume wangu.
Uyu ndi mwamuna wanga.
Anachoshuhudia ni kweli.
Chimene akuchitira umboni zoona.
Amekunywa pombe miaka 2 lakini ni kama miaka 10 alivyosema.
Wamwa mowa zaka 2 koma zimakhala ngati ndi zaka 10.
Nyumbani kwetu
Ndio.
Nyumbani kwetu ilikuwa kama timu ya Yanga na Simba.
Kunyumba kwathu kunali ngati matimu a Yanga ndi Simba.
Zina
Alikuwa akifika aelewi.
Akango pamene amafika
Haelewi nisa.
Aelewi chochote.
Oh.
anali woti sakuzindikira chilichonse.
Moyo unaanza kuniuma, naumia sana.
Amamva kupweteka mtima.
Nilikuwa namwelekeza juu ya kuacha akawa aelewi.
Wewe ulikuwa haunywi?
Mimi sinywi.
Ndimamuuza kuti siya mowa.
Kwa hiyo mnazipiga kama yule baba wa Kongo au na ufupi wako?
Tulikuwa tunazipiga.
Akuti kodi mumamenyana ngati muja achitira umboni ku Kongo aja kuti inde.
Namwambia kwa nini nakwambia uache usikii?
Akuti ndimamuuza kuti iwe bwanji ndikuuza kuti usiye koma sikusiya.
Ananiambia sinywi leo nimeacha. Akirudi jioni yuko vile vile.
Akuti alero sindikamwa ndasiya koma akamabwera madzulo amabwera atalezeranso.
Sasa ngoja niingize hoja kidogo.
Ndifunseko funso ili.
Sasa mnapozipiga mwenzako amelewa, nani anamshughulikia mwenzake? Ni huyu mfupi au yule mrefu?
Sono tifunse funso ili kuti pamene inuyo mumamenyana munzanu anali atalezera, sono amene amathana ndi munzake anali kuti ndi wamfupiyu kapena wamtali?
Mimi nilikuwa nakuwa na hasira sana.
Ndio.
Ndinali ndi mkwiyo kwambiri.
Lakini yeye ananionea huruma hata kama nikimkaba ananiacha.
Akuti iye amandichitira, amandimvera chisoni olo ndikamugwira molakwika amandisiya samandimenya.
Mpe Yesu makofi wewe.
Tiye timuombere manja Yesu.
Kwa hiyo kama alivyoshuhudia, Mungu amemsaidia, amemfungua na sasa anasema hawezi kunywa tena, anakunywa maji.
Amina. Ilikuwa Jumapili tulijiunganisha kwenye mtandao, tukatoa sadaka naye akatoa sadaka.
Ndio. Ndio.
Akasema maisha ya mpaka lini? Mke wangu umelia vya kutosha. Natamani nimtumikie Mungu katika roho na kweli.
Oh.
Naenda kutafuta sadaka nitume Vuka Yordani.
Akuti
Mungu aniokoe kwenye kifungo cha ulevi.
inali Sunday.
Na kweli alipotuma Jumapili hajanywa pombe
Paka na leo.
mpaka na leo.
Mpe Yesu makofi.
Akuti inali Sunday pamene anagwirizana kuti tonse tipereke chopereka. Anati mavuto awawa ndikhala nawo mpaka liti? Ndi atapereka chopereka chija kuyambira nthawi imeneja atapemphereredwa anasiya mowa pomwepo mpaka pano.
Amen. Amen. Kwa hiyo mnamshukuru Mungu, watu wa Mungu.
Amina.
Mukumuyamika Mulungu anthu ako.
Akasema sikubali mpaka twende Malawi mke wangu. Hakika nimemwona Mungu kupitia madhabahu ya Vuka Yordani.
Wow.
Anati sindilora mpaka tipita ku Malawi chifukwa ndamuona Mulungu kudzera mu guwa la nsembe la Vuka Yorodani.
Kuja hapa niwabariki. Baba, nawabariki watoto wako siku zote, wainue na walinde na wabariki katika jina la Yesu Kristo.
Atate ndikuwadalisana masiku onse, muwatukule, muwateteze ndikuwadalisa mu dzina la Yesu Khristu.
Amen.
Amen.
Na kupitia shuhuda hii, mtu awaye yote ambaye ananifuatilia, kama ni mlevi ameteswa muda mrefu, kutoka leo iwe mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Kuzera mu umboni uwu kwa amene akunditsatira kaya ndi pa intaneti anali woledzera, vuto limenelo lithe mu dzina la Yesu Khristu.
Naitwa Shadi.
Haya, unatoka wapi Shadi?
Akuti
Karonga.
Karonga.
ndiwe wakuti akuti Shadi
Eh.
Ushuhuda wako Bwana.
wako kuno, ndi wako kuno Karonga.
Nalisiye mmayolo hapa kunyiputo.
Nilikuja jana kwenye maombezi.
Ndio.
Basi ngurembuka nobunju. Abandu bayinonera kuti upakufa one ngusuya pandampalele ngusuya muzima yula alisi pa nyumba akusoma kwa mdala kuti ngusoma kuchikatoni ngabikiremo imyenda.
Akuti alikuwa anasema kwamba wewe utakufa, kuna mtu alikuja. Kwa hiyo yule mama akaja akaomba ile carton, ile box.
Oh. Ndio.
Basi pomutu mzima yula ali pamyake apiilu mpunga akuti mpunga mbuke ngawapeko fiki ngawapeko bakungunda kula tu.
Yule mama akapika wali akamletea huyu kwamba ye aenda akawapelekee waliokuwa shambani.
Basi panandi waka mzima yula awire pasi basi na mafwiro waliko.
Anasema yule mama akaanguka chini akafa hapo hapo.
Akafa hapo hapo.
Ni mundu nipilika linga nitoyere napilika fungu ngati mundu ngati afuire.
Anasema wakati akiwa amekaa alikuwa anajisikia harufu kama mtu amekufa.
Apa lino ngupirikitoa kapa do apa kulwangu nimwene ngusubira kuti ifi maliki.
Anasema saa hizi nasikia kidogo ile harufu, lakini mimi namwamini Mungu kwamba yote yameisha.
Hapa basi.
Amen. Mpe Yesu makofi.
Tiye timuombere manja Yesu.
Wala usijali, Mungu ni mwema.
Usaope.
Anga limeshafunguliwa.
Mlengalenga waseguka kale.
Kila waliotagetiwa ama waliolengwa na mauti, mauti zitarudi kwa maadui zao.
Onse amene anakonzeredwa imfa, imfa ibwerera kwa adani ake.
Jana wale wanaokumbuka niliongea hapa kwa hasira ya Roho Mtakatifu.
Dzulo amene akukumbukira ndinalankhula pano mwa mkwiyo wa Mzimu Woyera.
Hakuna kitu kibaya kama watu kwenye taifa kutekwa na maajenti, alafu maajenti wanapata nguvu, alafu watu wanachukuliwa nafsi zao, wanachukuliwa nyota zao, wanabaki kuwa maskini na wakati wana akili zao.
Kulibe chinthu choyipa ngati ndi anthu akukhala mdziko ndipo dziko lija likulamulidwa ndi maajenti. Pamene anthu aja zawo sizikuwayendera ndi pamene iwowo akutukulidwa kukhala ndi mayina apamwamba kwambiri. Kulibe chinthu choyipa ngati chimenecho.
Utaona watu watastawi na wao wataharibikiwa, mtawaona barabarani.
Mukhala mukuona anthu akutukuka, koma aja amene amapanga zoyipa zonse zawo ziwathera.
Si utasikia na utaona.
Si nkhani yoti umva chabe ayi, koma uziona ndi maso.
Mpe Yesu makofi kama unaelewa.
Muombereni manja Yesu ngati mwamvesa.
Tuko tayari sasa.
Takonzeka tsopano.
Nataka niseme mambo machache ambayo Mungu amenipa,
Ndifuna ndilankhule zinthu zochepa zimene Mulungu andipatsa,
alafu nikaombe.
kenaka ndipemphere.
Tuko tayari?
Takonzeka.
Kitabu cha Waefeso
Buku la Efeso
sura ya 4
chapter 4
mstari wa 7 na wa 8.
verse 7 ndi 8.
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Ndipo kwa yense wa ife chapatsika chisomo monga mwa muyeso wa mphatso ya Khristu.
Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa.
Chifukwa chake anena, mumene anakwera kumwamba anamanga ndende undende, naninkha za ufulu kwa anthu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Rudia mstari wa 8. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa.
Tikubwereza verse 8. Chifukwa chake anena, mumene anakwera kumwamba anamanga ndende undende, naninkha za ufulu kwa anthu.
Yesu alipokufa na kisha siku ya tatu akafufuka,
Yesu atafa ndipo tsiku lachitatu nauka,
alikaa chini ya jua zaidi ya siku 40 akijifunua maeneo tofauti tofauti ili watu wajue kwamba yu hai, amefufuka kweli.
anakhala mdziko lapansi muno masiku 40 nkumazionesera kwa anthu osiyanasiyana kuti akhulupirire kuti iyeyo waukadi kwa akufa.
Hatimaye aliwaambia wanafunzi wake, tukutane kule Galilaya, kwenye mlima wa Galilaya. Na alipokwenda kukutana na wanafunzi wake, alipaa mbele ya macho yao.
Ndipo pambuyo pake anawuza ophunzira ake kuti tiyeni tikakumane ku phiri la ku Galileya. Ndipo anasonkhana ndi ophunzira ake kumene kuja, nayamba kukwera kumwamba iwo akuona ndi maso.
Maana Biblia inasema alijitenga nao baada ya kuambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni, nanyi nawapa amri na mamlaka, mkawafanye ulimwengu kuhubiri injili kwa kila kiumbe na kuwafundisha yote watu kuyashika yote, nami nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Baibulo likunena kuti anazipatula ndi iwo atawawuza kuti mphamvu zonse kumwamba ndi pansi pano zapasidwa kwa ine, ndipo pitani mukalalikire uthenga wabwino kwa zolengedwa zonse.
Baada ya kusema maneno hayo na kuwapa amri hiyo,
Atalankhula mawu awa ndi kuwapasa lamulo ili,
Biblia inasema akajitenga kidogo na wao.
Baibulo likuti anazipatula kukhala patali ndi iwo pang'ono.
Ndipo akainua mikono yake akanyakuliwa kwenda juu mbinguni,
Akweza manja ake mmwamba nakwatulidwa kupita kumwamba.
wakiwa wanamuona kwa macho ya damu na nyama na sio kiroho.
Zimachitika izi akuona ndi maso awo akuthupi, osati auzimu ayi.
Na ndio maana baada ya hapo
Chifukwa chake zitachitika izi, Baibulo likuti
Biblia inasema malaika akashuka akasema, mnavyomuona amekwenda ndivyo atakavyokuja.
Mngelo wa Mulungu anatsika kuti mmene mwamuonera akukwera kumwamba muzamuonanso chimozimozi akutsika.
Sema amina.
Munene kuti amen.
Lakini Biblia inasema
Koma Baibulo limati
alipopaa kwenda kwa Baba,
atakwera kupita kwa Atate,
hakwenda moja kwa moja kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba.
sanapite mwachindunji mpaka kumpando wa chifumu cha Atate.
Kuna mahali alisimama
Pali malo amene anazayima mu dziko la uzimu.
kwenye ulimwengu wa roho. Alisimama kufanya nini?
Anayima kuchita chani?
Kumbuka Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama,
Kumbukirani kuti Baibulo limati kulimbana kwathu si thupi ndi mwazi,
ni juu ya falme,
koma kulimbana ndi maufumu, maulamuliro, akulu a dziko la mdima,
mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
komanso ndi magulu a ziwanda mu dziko la uzimu.
Kuna ulimwengu wa shetani wa ulimwengu wa roho,
Kuli dziko la Satana la mu uzimu,
na kuna ulimwengu wa roho wa shetani kuzimu.
komanso kuli dziko la Satana la mu uzimu pansi ku uzimu.
Yesu alipokuwa anakwenda kwa baba yake,
Pamene Yesu amapita kwa Atate ake,
amefika kwenye ulimwengu wa roho,
atafika mu dziko la uzimu anayima.
akasimama. Na aliposimama akaona kuna kitu fulani kimetokea.
Atayima anaona kuti china chake chinachitika.
Akaangalia wanadamu, vipawa walivyokuwa nao, vipaji walivyokuwa nao, nyota walizokuwa nazo, wakaona wameshanyang'anywa na shetani anazo kwenye ulimwengu wa roho.
Anaona kuti mphatso zimene anthu anali nazo, mwayi umene anali nawo, zinali zitalandidwa, Satana anali nazo mu dziko la uzimu kumwambako.
Biblia inasema akapigana vita.
Ndipo Baibulo likuti anamenya nkhondo.
Anasema alipopaa juu akateka mateka. Mtu anayeteka maana yake anapambana na ndipo akateka, akanyang'anya.
Akuti atakwera kumwamba anagwira undende, anagwira ndende undende. Munthu amene amagwira ndende kukhala mu ndende ndi munthu amene wamenya nkhondo.
Biblia inasema akarudisha kuwapa wanadamu vipawa.
Ndipo kuti anawabwezeresa anthu kuwapasa mphatso.
Jana nikwambia siri ambao maadui waliwahi kuwanyang'anya watu wengi wa Malawi, wakawa wanawapa watu wengine kupitia nguvu za giza, lakini wakawanyang'anya watu vipaji vyao, vipawa vyao, elimu zao, nguvu zao, maarifa yao, wakawa wanapitia kwa waganga kana kwamba huko ndipo wanaweza kufanikiwa. Kwa Mungu huwezi kufanikiwa.
Akuti dzulo ndinalongosola za mumene anthu analandidwa mphatso zawo kuzera mwa ena amene ndi ma agent. Analanda mphatso za anthu, maphunziro a anthu, mwayi wa anthu, kumpasa munthu wina kapena kuwapasa anthu ena kuti ndi amene azikhala amphamvu. Ndipo anthu anasiya kudalira Mulungu koma amazera kwa asing'anga kumayembekezera kuti angapeze zinthu zabwino kwa iwo.
Ndio maana unaona jana nilikuwa tunapigana vita vya kiroho juu ya nchi ya Malawi, juu ya ardhi ya Malawi, juu ya watoto wa Mungu walioibiwa vipawa na nyota zao.
Chifukwa chake dzulo timamenya nkhondo ya uzimu pa nthaka ya Malawi, mu mlengalenga wa Malawi, chifukwa cha anthu amene analandidwa mwayi wawo, analandidwanso mphatso zawo ndi mdaliso wawo.
Na mimi ninakutangazia habari njema.
Ine ndikukulengezera uthenga wabwino.
Tayari Mungu ameikomboa Malawi na kurudisha nyota zao.
Mulungu wawombola kale Malawi ndipo wabwezeresa anthu mwayi wawo kapena nyenyezi zawo.
Mungu ameitakasa Malawi na ananiambia amerudisha vipaji vya watu, amerudisha nyota za watu, amerudisha vibali vya watu ambao kwa hivyo aliwaumbia ili watu wafanikiwe.
Mulungu wayeresa Malawi ndipo akubwezeresa mphatso zawo, akubwezeresa mwayi wawo, akubweresa mdaliso wawo zimene anthu ena anawabera.
Kwa sababu Mungu ameijilia Malawi.
Mulungu wayankha Malawi.
Na watumishi feki ambao waliwahi wao mapema kufunga watu nafsi zao, wakajiunganisha na kuzimu, wakapandishwa majina yao na wakaiba vipaji vya watumishi wa Mungu kwenye makanisa, na makanisa mengi yakabaki hayana watu, na watu wanawakataa wachungaji hata kama wana neema ya Mungu. Nataka nikwambie imekuwa vice versa, inakwenda kubadilika, na watu watakimbilia makanisani, watu watawapenda watumishi na Mungu atawatumia watumishi.
Ndipo anthu amene anakazilumikiza okha ku uzimu mpaka kupasidwa mphamvu, kuyamba kulanda mphatso za anthu, kulanda mwayi wa anthu, ngakhale m'machalichi munafika poti anthu anasiya kukhalamo, azitumiki samakondedwa, Azitumiki enieni aja samakondedwa, koma iwowo aja oyipa ndi amene amatchuka kwambiri. Mulungu atembenuza. Lero sono zinthu ziwakhalira zoyipa aja amene amatchuka achabechabe aja, koma enieni aja tsopano atukuka ndipo anthu azaza m'machalichi owona.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
Ndi ati amene akumvesa chinthu ichi?
Nisikilize mtu wa Mungu.
Mundimvese munthu wa Mulungu.
Ninatangaza mahali hapa kitu ambacho Mungu amenisemesha.
Ndikulengeza chinthu ichi chimene Mulungu wandilankhulisa.
Mnanielewa kitu nasema?
Mukundimvesa chinthu chimene ndikunena?
Mimi nimeitwa kwa ajili ya kupigania maanga.
Ine ndinayitanidwa kuti ndizimenyera nkhondo milengalenga.
Nikishapigana na anga, Mungu ananitangazia. Baada ya hapo nikishamaliza, sikiliza, huwezi kuniona mimi naondoka, lakini watumishi wa Mungu waliodharauliwa, waliokuwa chini, waliokuwa sio kitu, utawaona wanaanza kustawi na huduma zao zikistawi, na ni kwa faida yao.
Akuti ineyo ndinayitanidwa kuti ndilimbane ndi milengalenga imene inatsekedwa, ndipo ndikamenya nkhondo imeneyo ineyo ndichokapo ndipita, koma inuyo mukhala mukuchitira umboni mautumiki amene anali atagwa pansi, amene zinthu sizimayenda, amene sizimalongosoka, muona nokha anthu aja akutukulidwanso ndipo zinthu muziona nokha, ndipo izizi ndi phindu la inuyo.
Umenielewa kitu nimesema?
Mwandimvetsa zimene ndalankhula?
Ndio maana kuna mtu ametoa ushuhuda wake hapa kwamba miaka yote muda wote analalaga na nyoka, na hiyo nyoka anajifunua na baadaye anageuka kuwa mwanamke. Maana yake nyoka, Biblia inasema shetani amelaaniwa na Mungu akaitwa joka. Maana yake alikuwa chini ya utawala wa shetani.
Mwina wachitira umboni pano kuti usiku akagona amalota njoka, ndipo njoka imazisandutsa kukhala mkazi nkumagona nayo. Chimenecho chimayimira kuti Satana ndi wotembereredwa ndipo amachedwa njoka. Zimenezo ndi umboni wa zimene ndikunena.
Na nilikwambia roho ya nyoka ndio imetawala, maana yake roho ya shetani ndio ilikuwa imeatamia.
Ndinanena kuti mzimu wa njoka ndi umene umalamulira, umene utanthauza kuti mzimu wa Satana ndi umene umafungatira.
Ndio maana akakwambia alimwaga hata roho ya zinaa. Hata watu ambao wana ndoa wanakuwa sio waaminifu kwenye ndoa zao, wanazalisha watoto wa Mungu. Wengine wamekosesha mpaka watumishi wanaanguka kwenye dhambi.
Akuti chifukwa chake chiwanda cha chiwerewere chinazala kwambiri paliponse, chifukwa zimenezo ndi zimene Satana anayika pakati pathu, ndipo mpaka na ana a Mulungu ena amabereka chifukwa cha zimenezo. Ena ali mu mabanja koma samakhulupirika ku mabanja, mpaka ena azitumika Mulungu mpaka kugwa chifukwa cha ziwanda ngati zimenezo.
Ufalme huo umeanguka rasmi.
Ufumu umenewo wagwa, kugwa zenizeni.
Na wengine walikuwa wanachukua nyota za watu kila kwenye boda, kila kwenye migration, watu wanapopita na wao wametegeshea, wanachukua nyota za watu, vipaji vya watu. Nataka nikwambie ufalme ule umeanguka, ufalme wa Mungu umetawala, watu watakwenda kustawi.
Ena anachera mu maboda, mu migration muja, anthu akamadusa ye kumalanda mwayi wawo, kumawabera mwayi wawo. Ufumu woterewo wagwa ndipo supitirira.
Siku ya kwanza nilisema hapa,
Siku loyamba ndinanena,
wachawi baada ya hapo wengine wataondoka moja baada mwingine.
Ndipo ndinanena kuti afiti amene amapanga za ufiti aja ayamba kufa mmodzi.
Angalia huyo kijana alichoshuhudia sasa hivi.
Taonani mnyamata wachitira umboni pano.
Nasema yule mtu akafa.
Akuti munthu jamene amamunenera iyeyo zoti mnyamatayu afa, wafa yekha kungogwa kufa.
Wote ambao walitarget watu, waliwalenga watu kwamba huyu atakufa Januari, huyu atakufa mwezi wa 5, huyu atakufa mwezi wa 7. Wewe unatembea wewe hujui, lakini wamekutoa kafara. Zile kafara zinageuka pap kwao, zitakufa wao moja baada ya mwingine.
Amene amawakonzera imfa kuti wakuti amwalira kaya ni Januwale, wakuti amwalira mwezi wakuti, zonse ena munthu kumayenda osadziwa kuti anamutenga kalekale. Matemberero amene aja atembenuka, iwowo ndi amene azifa azigwa.
Mungu aliwaumbia watu wa Malawi vipaji maalum.
Mulungu anawalengera anthu aku Malawi mphaso zapaderadera.
Nakwambia baada ya muda utaona watu wengi, vijana wengi, watu wengi vipaji vyao vikifanya kazi, watakuwa wanavumbua vitu vya ajabu na watu watakuwa wanashangaa, mtu fulani amefanya hiki, mtu fulani amebuni hiki, mtu fulani hivi. Sikiliza, unapoona mapendo ya namna hiyo na huku upande wa adui Mungu akiwapiga hao maadui, nataka niwaambie hivi, utaona hayo matendo, utaendelea kumshukuru Mungu kanisani, mtamuinua Mungu ili Mungu atukuzwe, ajulikane ni yeye ameijilia Malawi.
Ndipo zimene zisatire mukhala mukuona anthu ambiri a Mulungu, anyamata ayamba mphatso zawo ziyamba kuonekera, ndipo ayamba kumavumbulusa zinthu zobisika zambirimbiri zimene, ndipo mukamaona mbali ya adani zinthu zikhala zikupitirira kuwayipira. Inuyo mukapitirize kumuyamika Mulungu m'machalichimo, chifukwa ufumu wa mudaniyo watha.
Na watu wengi watakuwa msaada kwa watu wengi hata nje ya nchi. Wa Malawi watatumiwa na Mungu.
Ndipo Mulungu awagwiritsa ntchito aku Malawi, akhala thandizo ngakhale ku maiko ena. Mulungu awatukula Amalawi.
Sema amina kama umenielewa.
Munene ameni ngati mwamvesa.
Watumishi wa Mungu, fahamu za Mungu ziwasafishe, muwe safi, mtakasike, msiwe na tamaa. Maana watu wengi wamekamatwa na maagent kwa sababu ya mapungufu. Mungu amekusudia kwenda kuwabariki, hata kama mnaona kama bado. Sasa Mungu ananiambia subiri, baada ya muda, kuwa na uvumilivu, usipokee msaada kwa maadui. Kaa msubiri Bwana. Mungu atafanya njia, atawaheshimisha, atawabariki, heshima itakuwa juu na watu watamuona Mungu kupitia ninyi, ndipo baraka za Bwana zitaambatana pamoja na ninyi.
Anthu a Mulungu, kuzindikira kwanu kuyeresedwe, chifukwa ambiri akhala kusokonekera chifukwa cha zosowekera. Musakhale ndi zosirirasirira, musalandire chithandizo kuchokera kwa adani anu. Dekani, dikirani, Mulungu akutukulani ndipo mukwera ndithu, mukhala mukuona zazikulu zimene Mulungu akuchitireni.
Kanisa la Kristo, mpendeni Mungu kama mlivyomwamini tangu mwanzo.
Mpingo wa Khristu, mukondeni Mulungu monga mmene munamukhulupirira poyamba.
Maana mlimwamini Mungu wa kweli, na baada ya kumwamini mkampenda Mungu.
Munamukhulupirira Mulungu woona, ndipo mutamukhulupirira munamukonda Mulungu.
Lakini kanisa la sasa watu wengi wametiwa unajisi kwa sababu watu wengi wamefundisha ama wakaanza kuleta vitu ambavyo si imani ya Kristo.
Ndipo anthu ambiri panopo adetsedwa chifukwa choti ena anaphunzitsidwa zinthu zimene si za chikhulupiriro cha Khristu.
Wakaweka madoido ya imani.
Anayikapo zinthu zimene sizoyima pa mawu a Mulungu, ndi zongowonjezerapo.
Wakaweka vitu ambavyo wakavithamanisha na Mungu.
Anayikamo zinthu zimene anaziona kuti zikuoneka kuti zizi ndeza pamwamba kwambiri, nkumazilinganiza ndi Mulungu.
Mungu hathamanishwi na vitu.
Mulungu salemekezedwa mofanana ndi zinthu.
Wengine wamemthamanisha Mungu na maji.
Ena amamuyika Mulungu kumufananiza ndi madzi.
Mungu ndio aliyeumba mpaka maji, unamfananisha Mungu na maji.
Mulungu ndi amene analenga madzi, iweyo wayamba kumufananiza Mulungu ndi madzi.
Wengine wamemfananisha imani kwa udongo.
Ena mpaka na chikhulupiriro chawo kuchiyika ku doti.
Wakamthamanisha Mungu na chumvi.
Mpaka ena kumalinganiza Mulungu ndi mchere.
Wakasema ukichukua chumvi hii amini ndio napona. Eti Mungu
Akuti ukatenga mchere uwu khulupirira kuti uchira.
Eti Mungu anatumia chumvi, Mungu anatumia mafuta, eti Mungu anatumia fruti.
Mulungu Mulungu akugwiritsa ntchito mchere, akugwiritsa ntchito mpaka zipatso, mpaka mafuta.
Ninaeleweka?
Ndikumveka bwinobwino, mukundimva?
Watu wameibiwa imani zao na shetani,
Anthu anaberedwa chikhulupiriro chawo ndi Satana,
wakapewa vitu mbadala wa imani ya Mungu.
Anapasidwa zinthu mumalo momukhulupirira Mulungu akukhulupirira zinthu.
Sikiliza, Mungu aliyekuumba hahitaji kuchanganywa na kitu chochote.
Mulungu amene anakulenga safunika uzisakaniza ndi chinthu china.
Mtu akimwamini Mungu na kumpenda kutoka rohoni mwake,
Munthu akamukhulupirira Mulungu ndi kumukonda kuchokera pansi pa mtima wake,
ukimuita hata ukiwa shimoni, hata ukiwa porini, hata ukiwa shambani, anakuitikia.
Ukamuyitana kaya uli mudzenje, kaya uli kutchire olo uli kumunda, kungomuyitana amavomera.
Mungu ni Baba,
Mulungu ndi Atate,
hafananishwi na kitu chochote kile.
Sungafanizire ndi chinthu chilichonse.
Wangapi waelewa kitu nasema?
Ndi ati amene akumva chimene ndikunena?
Mwaminini Mungu kama ambavyo mlihubiriwa injili ya kwanza.
Mukhulupireni Mulungu mumene munalalikidwa uthenga woyamba umene munamva.
Na kutoka jioni ya leo, Kila mtu aliyekuwa na mateso sugu, mateso yaliyoshindikana, anayenifuatilia kwenye mtandao ama uko hapa umekula gharama, nataka nikwambie, wacha kushughulisha akili yako na mambo mengi. Nitamwita Mungu atakuponya.
Ndifuna ndikuwuzeni kuti inu amene muli ndi matenda kapena mavuto amene sakutha, ngakhale amene akundisatira pa intaneti, akuzunguzani uku ndi uku, koma tikamuyitana Mulungu ukhala bwino, zimenezo zitha.
Hata kama wanakuona mauti hiyo, mauti itakimbia yenyewe.
Ngakhale iwo akukuona ngati ndinu palikale imfa, imfa imeneyo ikuthawani.
Na nielewa kitu nasema.
Mukundimvetsa chimene ndikunena?
Hata kama una magonjwa ya siri ambayo huwezi kumweleza mtu yoyote, mambo magumu yataondoka.
Ngakhale uli ndi matenda achinsinsi amene sungamuuze munthu aliyense, achoka.
Maana Mungu sio mtu.
Mulungu si munthu.
Mungu sio mjomba wetu.
Mulungu si atsibweni anu.
Mungu ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mulungu ndi tate wa Mbuye wathu Yesu Khristu.
Anawapenda watu wote.
Amakukondani anthu nonse.
Anasema kila ajaye kwangu sitamtupa kamwe.
Akuti aliyense amene angadze kwa ine sindizamutaya konse.
Ukoo wako unaweza ukakutupa.
Akubanja lako atakukutaya.
Mume wako anaweza akakutupa.
Mwamuna wanu atakukutaya.
Akaenda na mtu mwingine.
Ndikupita ndi munthu wina.
Lakini Mungu ukimwendea, haangalii umaskini wako, haangalii utajiri, haangalii taifa, anakuangalia, hawezi kukutupa kamwe.
Mulungu ukamukhulupirira saona mtundu wako, saona kuti umachokera banja liti, saona kuti kaya ndi wopeza bwanji, sangakutayeni.
Nyota zimeachiliwa.
Njoka zachoka zimenezo.
Sema amina kama unanielewa.
Munene ameni ngati mukundimvetsa.
Machawi na waganga na wafuru wale wameanguka. Puu.
Asing'anga ndi osamapanga za ufiti agwa. Pu.
Wakijaribu kuja kuloga biashara yako wanaanguka, unaenda kuwazika kesho yake. Puu.
Akafuna kubwera kuzaroza bizinesi yanu agwa, inuyo mupita kukawayika m'manda, agwa pu.
Mpe Yesu makofi kama unaelewa.
Paseni manja Yesu ngati mukumvesa.
Mungu aliposema tumuumbe mtu kwa sura kwa mfano wetu, hajachanganya na chumvi.
Mulungu pamene amanena kuti timulenge munthu monga mwa fanizo lathu, sanasakanize ndi mchere.
Na Bishop, Mungu anasema hivi, hajaumba mbingu na nchi kwa vitu, alisema aliumba kwa neno.
Ndipo Baibulo limanena kuti Mulungu polenga dziko sanalenge kuchokera ku zinthu zina, akuti anangolankhula, anazilenga ndi mawu.
Akasema na iwe nuru, ikawa nuru.
Anati kukhale kuwala, ndipo kuwala kunakhazikika.
Akasema maji yajitenge itokee nchi kavu, ghafla ikatokea.
Anati madzi agawanikane, dziko lowuma lionekere, zinakhala choncho.
Leo nitakapoiambia kansa jitenge na mwili huu, itajitenga na mwili huu.
Lero ndikanena kuti kansa zipatuleni ndi thupi ili, kansa izipatuladi ndi thupi limene.
Takachosema juu ya kama ni kichaa, ondoka kwenye ufahamu wa mtu, itaondoka, maana inasikia neno la Bwana.
Ndikanena ku misala kuti we misala chokani mu thupi ili, lichokamo misala ichoka imene.
Na shetani anajua
Ziwanda zimaziwa
kwamba yuko Mungu aliye hai anayetembea na wanadamu,
kuti alipo Mulungu wa moyo amene amayenda ndi anthu.
Kama haujichanganyi, mtumishi wa Mungu,
Mtumiki wa Mulungu, ngati sukuzisakaniza,
bora uchelewe lakini utafika.
Zili bwino uchedwe koma ufika.
Hawa wanaomfananisha Mungu na vitu ni watu wenye tamaa, wanataka wafike, wanataka wanyakule hili, wanataka wapate hii, wanataka waone faraja. Hiyo ni shetani. Sisi tumemsubiri Bwana, tunaenda naye hatua kwa hatua, dade dade, mpaka tunafika.
Akuti anthu amene amagwiritsa ntchito zinthu akuona kuchedwa, akufuna afike pa zimene akuzifuna msanga, koma ife tikuyenda pang'ono pang'ono ndi Mulungu, tikuyenda mpaka tifika.
Sema amina.
Munene kuti amen.
Hata kama ni mlemavu utatembea.
Kaya ndiwe wolumala uyenda.
Yuko aliyeumba vitu bila vitu Bwana.
Alipo amene analenga zinthu popanda kuchokera kuchina chilichonse.
Nasi tunamwamini ndani ya mioyo yetu kumbe alituumba na akatuokoa, Tusafisha kwa damu yake. Ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Tikukhulupirira kuti amene anatilenga atikonza, atiyeresa, chifukwa iyeyo ndiye mwe uja dzulo, lero ndi muyaya.
Waliokucheka watashangaa leo.
Amene amakusekani inuyo adabwa.
Waliosema haitakuwa, leo inakuwa basi.
Amene amati sizitheka, lero zitheka.
Yesu makofi kama unanielewa.
Paseni Yesu manja, muombereni manja.
Usiogope.
Usaope.
Mungu si wa watu fulani tu.
Mulungu si wa anthu ena okha ayi.
Mungu ni wa wote wenye mwili, kila aaminiye hata tahayarika.
Mulungu ndi wa onse amene ali ndi thupi. Aliyense amene amakhulupirira sazachita manyazi.
Hata kama nyumbani kwenu hauna chakula, hauna nyumba bora, hauna nini, sikiliza, uwe na Mungu aliye mkuu, atafanya maajabu katika maisha yako.
Ngakhale kunyumba ulibe chakudya, kaya ulibe nyumba, koma ukakhala ndi Mulungu achita chozizwa.
Jesus. Mpe Yesu makofi kama umenielewa.
Muombereni manja Yesu ngati ukumvesa.
Mpe Yesu makofi kama umenielewa.
Basi muombereni manja Yesu ngati ukundimvesa.
Kwa Mungu hakuna kisichowezekana.
Kwa Mulungu kulibe chosatheka.
Kama amenileta mimi hapa leo ni siku ya tatu, alafu akanifundisha juu ya anga, akaniambia kila kitu ambacho mimi sielewi, alafu nikatangaza, alafu leo ananiambia imekwisha, nimerudisha nyota za watu wa Mungu, nimerudisha vipaji vyao. Akaniambia watu wa Malawi niwaombia watu wenye ujuzi wa ajabu, wenye ufahamu wa ajabu, wenye kibali cha ajabu. Kama Mungu ananitangazia, sikiliza, huyo sio rais, huyo sio mkuu fulani, huyo ni Mungu anayewaweka marais, anayeweka wakuu, anayeweka wasomi. Huyo ndiye Mungu anayekujilia.
Ngati Mulungu wandibweresa kuno amene sindimaziwa kalikonse, koma andionesera za mlengalenga mmene ulili ndi mmene anthu mmene alili ndi zimene akukumana nazo, Mulungu ameneyoyo ndi Mulungu wamkulu kwambiri, ndipo apanga zambiri zimene ndikukulengezera zimenezo zichitika. Si president, si munthu wophunzira wina ayi, koma ndi Mulungu.
Ni sawa. Hebu nyanyuka pole pole. Nyanyuka pole pole.
Ndikupempheni muyimirire pang'ono pang'ono, muyime.
Nataka nimuite aje hapa.
Ndifuna ndimuyitane abwere.
Sio kwamba yuko mbali, anafungua tu mbingu.
Si nkhani yoti ali kutali, amangotsegula kumwamba.
Anasema ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike kama yanavyofanyika mbinguni, yafanyike na mahali hapa.
Tikangoti ufumu wanu uze, chifuniro chanu chibwere monga zimachitikira kumwamba, zichitikenso pano.
Yes, Yesu alifundisha.
Yesu anaphunzitsa choncho.
Tunapomwita Mungu anafungua mbingu, mazingira ya kimbingu yanashuka, mazingira ya kimbingu yanashuka. Mungu anaangalia, hauhitaji sana kuhangaika usema uvimbe huu utatoka tokaje Sumbe,
Sipafunika kuti kodi zotupa izi zichoka bwanji? Mulungu tu ukamuyitana amasegula kumwamba, nkutsika, nkuyamba kuchita zinthu.
itatembeaje mifupa yangu hii baba?
Ine mafupa anga awa sono ndiyenda bwanji?
Angeona hata nimwambie hapo tumbo hili nashindwa hata kula, maana nina vidonda vya tumbo.
Nkumaganiza kuti ameneyu tu m'mimba mwangamu ndikulepera kudya, ndikanakumana naye ndimuuze mene zimachitikira. Munthu kumafika kumaganiza zimenezo.
Mhubiri, si ungesogea tu alafu nikunong'oneze, angalau uchukue mkono niwekee hapo, uniwekee mtumishi wa Mungu, nitapona.
Mulaliki inuyo tu mukanangoyandikira chifupi, ndingokunong'onezani kuti ndikuuze mavuto anga, mundiyike dzanja. Munthu kumaganiza ngati zimenezo.
Mimi na huyu bishop translator wangu hapa ni wanadamu,
Ife mmene tilili pano ndife anthu,
ni watumishi wake.
ndife atumiki ake.
Ndio maana nataka kumuita akuponye ili ujue yeye amekuponya, sio mkono wangu,
Ndi chifukwa chake tifuna timuyitane akuchiriseni kuti muziwe kuti akuchirisani ndi iyeyo, si dzanja langa.
ili uwe na ushahidi kwamba Mungu amekuridhia, Mungu anatembea na wewe sasa.
Ukhale mboni kuti Mulungu tsopano akubwererani ndi pakuyenda ndi inu.
Maana rahisi sana usipoelewa unaweza ukaondoka usema nakuwa namtafutaga Sumbe, maana ni Sumbe tu ndio aliniwekea mkono nikapona, ni Sumbe tu. Sikiliza, hiyo itakuwa ni ibada sanamu. Mungu anataka hata kama amemtumia mtumishi gani, anataka yeye ajulikane. Ili unapotembea sema Mungu asante maana ulinigusa, asante maana wewe uliniponya. Unakwenda kumwabudu mahali popote unapomwabudu, unamwabudu katika roho na kweli, maana yeye yuko pamoja na wewe.
Akuti ena mafuna kuti aya ineyo ndimafuna asumbe ndamene mwina kanandikhuza kanatani ponse pamene ukuyenda, iyayi mtumiki Sumbe ndamene anapanga iyeyo ndi mtumiki. Koma Mulungu amafuna kuti akagwira ntchito ija Paliponse pamene ungapite uzimuyamika, uzimukweza, olo amene anakupemphererayo kulibe.
Wangapi wako tayari?
Ndi ati amene akonzeka?
Nimeombaka maeneo mengi, watu wanaponya, walioko Ulaya, walioko Amerika, walioko Afrika, wanakuja na shuhuda za ajabu. Hata mimi mwenyewe nashangaa. Ndipo Mungu akaniambia, ndio maana nimekuinua ili kwa ajili ya mimi kujidhihirisha kwa wanadamu.
Akuti mayiko ambirimbiri amene ndayenda, anthu ambiri akuchitira umboni, ngakhale amene sindikuwadziwa, inenso ndikudabwa. Mulungu akuti chifukwa chake ndinakuyitanani ndikukukweza kuti ukhale wothandiza mitundu ya anthu.
Uko tayari?
Mwakonzeka?
Uko tayari ndugu yangu?
Mwakonzeka m'bale wanga?
Umeacha mji wako, umekula gharama, sijui unakolala.
Wasiya kwanu,
Uko tayari kukutana na Mungu aponyaye, afunguaye?
wasiya kwanu, wataya ndalama zambiri. Kodi wakonzeka kuti ulumikizane ndi Mulungu amene amachirisa?
Baba, ninakuomba
Tate, ndikukupemphani,
shuka kwa ajili ya watoto wako, maana wako tayari.
tsikani chifukwa cha ana anu, chifukwa akonzeka.
Ulisema kwa Yeremia 33 mstari wa 3, ukasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Munanena ku Yeremiya 33 verse 3 kuti mundiyitane ndizakuyankhani ndipo ndizakuonesani zinthu zazikulu ndi zolakika zomwe sikuziziwa.
Watu wako hawa hapa.
Anthu awa ali pano.
Shuka Bwana,
Tsikani Ambuye,
shughulika na kila moja
muyendere aliyense
katika jina la Yesu,
mu dzina la Yesu, chifukwa akonzeka,
maana wako tayari, wanakutazama kutoka mioyoni mwao.
akukuyang'anani kuchokera m'mitima mwawo.
Ndiyo Bwana,
Inde Ambuye, inde Ambuye,
ndiyo Bwana, asante kwa kunisikia.
zikomo chifukwa chakundimva.
Inua mikono yako juu.
Kwezani manja anu mwamba.
Kuna mtu ambaye ame shida ya tumbo
Kuli munthu ali ndi vuto la m'mimba
kwa muda mrefu,
nthawi yayitali,
na mwingine ana vidonda vya tumbo tumboni,
wina ali ndi ma ulcers mumimba,
lakini mwingine kwa sababu ya mapito aliyopita muda mrefu ikasababisha tumbo lake kuleta shida,
kuli ena chifukwa cha zimene akudusamo zowawa ku nthawi yayitali zapangisa m'mimba mwake mukhale vuto,
na moyo wake umepata shida, ni kama una majeraha.
ndipo mtima wake wavutika kwambiri, uli ndi zilonda,
Moyo wake hauna amani,
mtima wake ulibe mtendere,
anatembea hana amani.
amayenda koma alibe mtendere,
Moyo wake una msiba ndani yake
ndipo mtima wake ukulira mkati mwake
kwa yale ambayo amekutana nayo.
chifukwa cha zimene akumana nazo.
Mungu ananiambia nakuponya moyo wako kutoka sasa,
Mulungu akundiwuza kuti akuchiritsa mtima wako kuyambira pano,
na yale ambayo ni magumu kuanzia sasa yanaondoka.
ndi zija zimene zinali zovuta kwambiri kuyambira lero zikuchoka.
Jesus,
Yesu,
Jesus.
Yesu.
Watoto wengi wa Mungu wameumizwa mioyo yao,
Ana a Mulungu ambiri apwetekedwa mitima yawo,
wamepigwa kwenye mioyo yao.
amenyedwa mitima yawo.
Mungu anapita kuganga majeraha ya moyo.
Mulungu akudusa kuchiritsa zilonda za mtima.
Mungu anapita kuganga mioyo,
Mulungu akudusa kuchiritsa mitima,
na hilo tumbo linafunguliwa.
ndipo mimba muja mukutseguka.
Na hao ambao wamepita mahali pagumu,
Amene adusa molimba,
mateso sugu,
mavuto osachoka,
mateso ya mauti.
mavuto a imfa,
Ninaona mateso ya mauti
ndikuona mavuto a imfa
ni kama wamewekwa kati,
khala ngati wayikidwa pakati
wanasema hutapita hapa.
kuti apa sudusa.
Yesu anakushika mkono, unapita.
Yesu akukugwira dzanja, akukudusisa
Kwa jina la Yesu Kristo
mu dzina la Yesu Khristu.
unafunguliwa kila kifungo.
Ukumasulidwa mukumangidwa kulikonse.
Yale mateso sugu
Mavuto aja osachoka aja
yanavunjika kutoka sasa
akupasuka kuyambira pano
kwa jina la Yesu Kristo,
mu dzina la Yesu Khristu,
kwa jina la Yesu Kristo.
mu dzina la Yesu Khristu.
Kuna mtu amepewa jina la uganga,
Kuli munthu anapasidwa dzina la using'anga.
Una jina la uganga.
Uli ndi dzina la using'anga.
Na hilo jina linakutesa.
Ndipo dzina limenelo likukuzunza.
Maana linafuatiliwa na hizo roho za mizimu.
Chifukwa ukusatidwa ndi ziwanda zotere.
Kwa jina la Yesu napoongea sasa,
Mu dzina la Yesu pamene ndikulankhula,
come out.
Tuluka.
Come out.
Tuluka.
Pa, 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 pa. Come out.
Tuluka.
Kuna mtu ana kisukari
Kuli munthu ali ndi matenda a sugar,
na mwingine ni pressure.
Wina pressure, BP.
Leo mwisho.
Lero ndi mapeto.
Leo mwisho.
Lero ndi mapeto.
Pressure,
Pressure,
kisukari.
Matenda a sugar, diabetes.
Sikia neno la Mungu kutoka leo.
Imvani liwu la Mulungu kuyambira lero.
Na kutenganisha na huo mwili.
Ndikukupatula ndi thupili.
Na kutenganisha na hiyo damu.
Ndikukupatula ndi magazi awo.
Na kutenganisha na hiyo viungo.
Ndikukupatula ndi ziwalo izi.
Ng'oka pressure na kisukari.
Zulidwa BP ndi sugar.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mu dzina la Yesu Kristo.
Jesus.
Yesu.
Sehemu za tumbo lako na kiuno chako kinafunguliwa.
Mu mimba mwako ndi musana mukumasulidwa.
Mwingine amekuwa akivuja damu muda mrefu.
Wina khala akutaya magazi nthawi yayitali.
Zinapishana na wakati wa wamama.
Zimasemphana ndi masiku achizimayi.
Ninaona pepo aliyokaa kwenye kizazi chako.
Ndikuona chiwanda chimene chakhala muchiberekero chako.
Nguvu za giza.
Mphamvu za kumidima.
Nasema na nguvu za giza.
Ndikulankhula ndi mphamvu za kumidima.
Uliokaa kwenye mwili huu.
Amene wakhala muthupili.
Uliokaa kwenye kiuno cha mtu huyu.
Amene wakhala pa msana wa munthu.
Uliokaa kwenye kiuno cha mtu huyu.
Amene wakhala pa msana pa munthu.
Nasema fire in the mighty name of Jesus.
Ndikuti moto mu dzina la Yesu la mphamvu.
Fire in the mighty name of Jesus.
Moto mu dzina la Yesu la mphamvu.
Jesus.
Yesu.
Saidia mtu anaanguka mashariki. The mighty name of Jesus Christ.
Mu dzina la Yesu la mphamvu.
Roho iliyotenganisha ndoa.
Muzimu umene uwalekanisa banja.
Roho inayotenganisha ndoa.
Muzimu umene walekanisa banja.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mu dzina la Yesu Kristo.
Ng'oka.
Zulidwa.
Toweka kwenye anga la watu hawa.
Choka mlengalenga wa anthu awa.
Inua mikono yako pole pole.
Kwezani manja anu mwamba.
Ninaona mikono ya watu
Ndikuona manja a anthu
ambao wengi wao wameibiwa baraka zao.
amene ambiri awo aberedwa mdaliso wawo.
Ninapoongea wengine wanaona mikono yao inaanza kusheki namna hii.
Apo pamene ndikulankhula ena manja awo akunjenjema.
Walichukua kibali chako.
Anatenga chivomerezo chanu kapena mwayi wanu.
Kila aliyeibiwa kibali chake.
Aliyense amene anaberedwa mwayi wake.
Kila aliyeibiwa biashara yake.
Aliyense amene anaberedwa business yake.
Kila aliyeibiwa pesa zake.
Amene anaberedwa ndalama zake.
Nasema moja.
Ndikuti 1.
Nasema mbili.
Ndikuti 2.
Nasema tatu.
Ndikuti 3.
Fire!
Moto!
Fire in the mighty name of Jesus.
Moto mu dzina la Yesu la mphamvu.
Fire in the mighty name of Jesus.
Moto mu dzina la Yesu la mphamvu.
Narudisha kibali chako.
Ndikubwezeresa kuvomerezeka kwanu.
Narudisha njia zako za uchumi.
Ndikubwezeresa njira zanu zobweresera chuma.
Ukawe na faida.
Ukhale ndi phindu.
Ukawe mtu wa faida.
Ukhale munthu wa phindu.
Laana za umaskini.
Temberero la umphawi.
Ng'oka ndani ya watu hawa.
Zulidwa choka mwa anthu awa.
Kwa jina la Yesu.
Mu dzina la Yesu.
Ninaona mtu mwingine aliyetegeshewa ajali.
Ndikuona munthu wina wakonzeredwa ngozi.
Wamejua unaenda kwenye mkutano, wasema saa ya kurudi itakuwa ajali.
Aona wapita ku msonkhano akuti pobwerera achite ngozi.
Nasema shetani ni mwongo.
Ndikuti Satana ndi waboza.
Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Timatetezedwa ndi mphamvu za Mulungu mu njira ya chikhulupiriro.
Napangua ya mauti njiani.
Ndikutembenuza za imfayo panjira.
Napangua hiyo mitego ya mauti kwenye njia yako.
Ndikupasula misampha mu njira yako.
Kwa Jina la Yesu Kristo.
Mu zina la Yesu Kristo.
Nafungua kipaji cha uso wako.
Ndikusegura mphumi ya nkhope yanu.
Kuna watu walipakwa mavi kwenye nyuso zao ya ulimwengu wa roho.
Kuli ena anapakidwa manyi pa nkhope zawo mu uzimu.
Sawa sawa na kitabu cha Malaki sura ya 2.
Chimodzimodzi ndi buku la Malaki chapter 2.
Ndio maana kila mtu anayekuangalia unaona anakuchukia tu bure bila sababu.
Ndi chifukwa chake munthu aliyense amene amakuyang'ana amakukwiyira popanda chifukwa.
Ulinyang'anywa kibali.
Anakulandani
kwa jina la Yesu Kristo.
Mu zina la Yesu Kristo.
Narudisha kibali chako.
Ndikubwezeresa mwayi wanu.
Narudisha kibali chako.
Ndikubwezeresa favor yanu.
Kibali cha biashara.
Favor ya business.
Kibali cha kulima.
Favor ya kulima.
Kibali cha kufugaji.
Favor yoweta ziweto.
Kibali cha kazi yako.
Favor ya kuntchito kwanu.
Na kurudisha kibali kwenye familia yako.
Ndikukubwezeresa kukonderedwa kubanja lanu.
Katika jina la Yesu.
Mu zina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mu zina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mu zina la Yesu.
Na mauti bye bye.
Imfa bye bye.
Mauti bye bye.
Imfa bye bye.
Umaskini na hali ngumu bye bye.
Umphawi ndi nyengo zolimba bye bye.
Na uwe mzima kutoka sasa.
Ukhale bwino kuyambira lero.
Kila mahali ambapo kuna shida katika viungo vyako,
Paliponse pamene pali vuto mu ziwalo zanu,
nimetamka uzima juu yako.
Ndalengeza moyo pa iwe.
Mateso hayo hayapo kwenye kiuno chako tena.
Mazunzo awo palibenso mumusana mwanu.
Hayapo tena maumivu.
Palibenso zowawa.
Ulemavu haupo tena.
Kulumala kulibepo.
Natamka uzima na miaka mitimilifu.
Ndikulengeza moyo ndi zaka zokwanira.
Na miaka ya amani.
Zaka za mtendere.
Miaka ya furaha.
Zaka za chimwemwe.
Miaka ya heshima.
Zaka za ulemu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Landira mu zina la Yesu.
Pokea kwa jina la
Landira mu zina la Yesu.
Mpe Yesu makofi.
Tiye timuombere manja Yesu.
Imekuwa.
Zachitika.
Nakwambia imekuwa.
Ndikuti zachitika.
Yale yaliyokuwa magumu yameondoka, imekuwa.
Zija zimene zinali zolimba zachoka, zachitika zimene ndikunenazi.
Amen.
Amen.
Punga mkono wako namna hii.
Wevani manja anu motere.
Huo moyo umeshaponywa tayari.
Mwachirisidwa mtima wanuwo.
Huo moyo uliokutesa muda mrefu umeshaponywa tayari.
Mtima umene wakuvutani nthawi yayitali wachirisidwa kale.
Yale magumu yaliyokuwa yanatishia mauti yameondolewa kwako tayari.
Zimene zinali zolimba zimakuopsezani kuti upeza imfa zachoka.
Uko salama katika jina la Yesu.
Ndiwe wotetezedwa mu zina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nataka niseme miujiza inaendelea mahali hapa.
Mfuna ndinene kuti zozizwa zikupitirira pamalo ano.
Miujiza inaendelea hapa mpaka kesho itaendelea, utashangaa tu.
Zozizwa zikupitirira mpaka mawa mudabwa.
Hakuna mtu ataondoka hapa mpaka kesho, kesho kutwa amebaki ilivyo. Umeshafunguliwa, umewekwa huru katika jina la Yesu.
Palibe munthu amene achoke pano lero ndi mawa asanamasulidwe, wamasulidwa mu zina la Yesu.
Wale ambao wamesimama kwa niaba ya familia zao ambao ziko nyumbani, ukitoka hapa piga simu waambie tumemaliza kuomba sasa hivi, waangalie hali ilivyokuwa na kuambia hivi, usiku leo hutalala, maana utakuwa na celebrate kwa furaha.
Amen.
Unasema ne, imekuwa, imekuwa. Jamani, imekuwa, imekuwa.
Amene Mwayimira abale anu ku nyumba, kaya mwe ndi zithunzi, kaya mwangowayimira abale anu, muwayimbire kuti foni kuti tamaliza, ndipo muwauze kuti azichite cheki, muwauze kuti zatheka zimenezi, ndipo usiku mugona bwino.
Nimeeleweka kitu nimesema?
Mwandimva zimene ndanena?
Na wale ambao wamefunguliwa hapa, nipungie mkono wako tu.
Amene mwamasulidwa pano, mungoweva dzanja lanu.
Kama umefunguliwa. Yes. Yesu makofi. Makofi wa mama, vigelegele wa mama, vigelegele.
Muombere manja Yesu. Muombereni Yesu. Azimayi nthungururu, azimayi nthungururu.